Hawa watu kwamba maombi ni vita. Shetani toka mwanzo tuliambiwa uzao wa mwanamke utamponda kichwa shetani. Usifikirie shetani ataweka tu kichwa chake ukiponde. Utasubiri sana. Shetani aweke kichwa ukiponde, utasubiri. Kwa hiyo kila siku anafanya vita na uzao wa mwanamke. Akikushindwa mama atavamia watoto, akishindwa watoto atafanyia biashara, akishindwa biashara atavamia huduma, akishindwa huduma atavamia ndoa. Na ndio maana sasa hivi kwenye ndoa zetu kumekuwa kuna mashambulizi, kumekuwa na vita, kumekuwa na mapigano, kwa sababu anafanya vita na wewe. Watumishi wa Bwana, ni wakati wa kuamka na kujifunga kibwebwe na kumwambia shetani, ishia hapo hapo. Biblia imesema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani. Shetani anapingwa, shetani anapigwa, shetani anafukuzwa, shetani anakemewa. Acha kulemba, komaa mwanangu, komaa, jaa nguvu za rohoni. Bila nanyi mtapokea nguvu. Hujapewa nguvu za kunena kwa lugha, lakini nguvu ni pamoja na authority, mamlaka dhidi ya ulimwengu wa giza. Sambaratisha katika ulimwengu wa giza. Tamka nuru kwenye mahusiano, nuru kwenye ndoa, nuru kwenye elimu za watoto wetu, nuru kwenye biashara, nuru kwenye kazi. Maana vita imekuwa vingi. Wewe unafanya biashara unafikiri umefungua, wenzako wameandika closed. Hizo kesi nimekutana nazo my dear. Kuna mahali nimeenda ni duka la nguo za watoto wamegeuza kama nauza sumu za panya. Wakija wateja wanaona sumu za panya. Jamani, ulimwengu una sarakasi nyingi. Wanawake tuombe, watoto wa Bwana tuombe. Utakomaa, utalaumu bule, lakini Mungu ametupa neema ya kuomba. Raba shakatayaba mesema namna hii haitoki mpaka kwa kufunga na kuomba na kuita mwanamke uombe. Acha uzembe.